Gazeti la leo la Nipashe,
Namtwa aibu
Mwanga wa jamii.
uhalifu watoto wa kiume tishio jipya.
nini?
Uhalifu watoto wa kiume ni tishio jipya hili. Gazeti la Nipashe, ushuhuda mahabusu ya watoto waibua ya kutisha.
Ah, yani sasa kidogo moyo umepoa.
Watoto wa kiume
Yani watoto wamekuwa wanafanya sana uhalifu. Wanaume nilifikiri wanafanyiwa uhalifu.
Hili limekuwa tishio sasa jipya.
Embu gusa kidogo.
Ndio ina gazeti la Nipashe linasema ulawiti, unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, wizi na matusi ni makosa yanayofanywa na watoto hasa ya kiume, mamlaka zimethibitisha.
Sasa umeona sasa kinachofanyika? Chumvi, na ndio maana sasa balozi alikuwa anatuelezea hapa kwamba Afrika tumebarikiwa vijana wengi.
Balozi alikuwa anasema
Asilimia 75 ya Afrika ni vijana kuanzia miaka 30 kushuka chini.
Sasa huo ni mrejesho.
Sasa unaona watoto wengi walivyokuwa wengi sasa. Si ndio maana yake Zembwela hii?
Ndio.
Na hapo ndio maana tumeambiwa tuwatunze.
Ndio maana sasa wamekuja kwenye kikao hiki, mkutano huu kutengeneza mikakati ya pamoja.
Tupate rasilimali watu. Sababu mwisho wa siku hao tukiwapa nafasi bila kuwasimamia inakuwa kazi bure.
Kurasa za magazeti.